Nake Timotheo agĩta kĩrĩndĩ.
Madam. Excuse me, madam.
Naam.
Kwani ni saa ngapi?
Masaa yamesonga ni saa 3.
Na kwani hatuendei mandazi?
Mandazi ya kazi gani? Mandazi ni ya kazi gani, Naomi?
Mandazi ya breakfast, not guy.
Jana ulikula? Ulikula supper jana? Did you eat? You eat as last night. Meat, ugali and mboga za kienyeji mrenda, right? You eat.
But mi nasema saa hii.
Just answer my question. You eat supper?
Si sasa kila mtu alikula.
Bas. Na hii economy unaniitisha breakfast. Unajua breakfast hii ni luxury. It is a luxury.
Guy, unataka
Uga sahi ni pesa ngapi? 210. Si ndio? 280. Sile za mabei. Na unaniuliza maandazi.
Sasa tutakuwa
Maandazi unajua moja ni pesa ngapi? Kutoka 5 bob. 15.
si ni
15. Na unaniambia seni 15. Kama umechoka na kazi, rudi kwenu. Mimi kupatia watu 3 meal in a day na uko kazi na kulipa, imagine unataka kuniua na masiku zangu hazijafika na sitakubali. I will not agree. I will not agree. In this house, amuka, kunywa maji.
sasa
Ukisha kula one meal lunch time, jirudike maji. Jirudike maji, ukisukuma sukuma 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 hiyo chakula ikupeleke hadi hiyo siku ingine, ukule tena masaa kama hiyo. Hata itakusaidia ku lose weight. Tutakuwa tunafanya intermittent fasting like on force. Kama wewe unaona hutaweza, imagine unaweza rudi kwenu.
mimi
Uchoose kazi ama ni chakula.
sidhani hata chakula imekosekana hivyo vyote ya kusema one meal a day.
Pesa ndio imekosekana. Chakula si ati imekosekana, ni pesa imekosekana, darling. Sawa? Sawa?
Mi kama sahii nasikia naumwa na ulcers.
Jirudike maji.
Haitakangi maji.
Pia mimi silikuwa simenishika siku yenye sikuwa na mapesa. Lakini venye nilionyesha mwili kukubali hakuna.
Lakini na kama hakuna kama ni one meal a day basi na hakuna kazi.
Imagine nilipona.
Mtu atafanyaje kazi akiwa anasikia njaa?
Hakuna kazi kiti, umefanya angalia meza venye siko chafu everywhere everything. Na unasema hakuna kazi. Oh. Huko kazi kwa sababu nilikuwa nakuprovidea more than 3 meals. Umegoga mwaba.
Chakula ni basic needs.
Sahi ni luxury. Sahi ni luxury. Kwani high school mlikuwa mnakula saa ngapi? Lunch time zikikuishia si ilikuwa inakuishia. Unakaa hadi the next day.
Mimi sijawahi kosa kukula.
Basi rudi kwenu basi, kwa sababu kwangu saa hii hiyo breakfast supper ni luxury. You eat supper stroke lunch. It take you to the next day.
Sasa tutakula nini next?
Koja saa 7 ndio tunakula.
Saa 7 na
Naam, si nimekwambia ushike maji ujirudike. Jirudike 3 liters you will be okay.
mimi saa 7 siwezi ngoja, unaona ninakula Big G.
Ndio tupa chewing gum. Hiyo ndio inaongeza jaa. Jirudike maji. Welcome. Chika.
Acha mimi nikuje nguzo.
Na ukakuja guo. Unaniambia nini? Unaniambia nini? Nakwambia any extra food other than supper is a luxury.
Kuna mchele huko umeona, kuna mchele ilikuja na wageni 5 kg.
No, I said that one is for lunch. That one should take us for 2 months.
Kuna 5 kg yenye haijafunguliwa, yenye haijafunguliwa na kuna yenye tumeanza kukula.
Yes, I know. Si ati sijui. Najua inafika hivi. Yes. That one should take us for 3 months. Rudi huko. Na Naomi tigeka yakaiye kanua rĩngĩ. I said breakfast is luxury. I will not buy mandasi at 15. What am I promoting? What am I promoting? The have money. Why? It's luxury. Ukitaka kukula 3 meals a day, enda ujikalishe. Enda ujikalishe. Hakuna mtu atakupatia kitu ya kujiambia. Hutakuja kunikariria. Kama mimi mama wa nyumba na kunywa tu maji. Wewe ni nani? Soma Biblia, vifungo kama mbili, teramusha na maji naomba Mungu, kigoja lunch. Kwenda. Unajifanya nani? Uniendelea kusoma. Mtu hata niua kabla siku zangu hazijafika. Ngai atakire aranjĩra mwanangu kuja jo.